Matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tupo katika sehemu ya 27. Simulizi inatosha Raisi. Basi mpenzi msikilizaji, kabla tujaendelea na sehemu ya 27, ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ya 26. Tulikuwa tumeishia wapi? Katika sehemu ya 26, mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumeona pale ambapo Ansi na Glory tayari walikuwa wameshakubaliwa na wazazi, japokuwa Raisi bado alikuwa kama ana kipingamizi fulani hivi, akutaka kwamba binti yake aweze kuolewa na Hansi. Na vile vile kwa upande wa Flora, baada ya kupata taarifa kwamba Hansi alikuwa na mpango wa kumuoa Glory, naye alikuwa akipanga mipango kwamba ikiwezekana aweze kuharibu lile zoezi ambalo lililokuwa linakwenda kufanyika, kwa sababu mipango ya harusi tayari ilikuwa imeshaanza. Sasa mpenzi msikilizaji, ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii? Ningependa tuweze kuungana ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Karibu sana sana sana. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa, ama ulishawahi kuingia lakini ukasahau kusubscribe. Pia mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, naona kama kidogo mmepoa ndugu zangu. Hebu achia komenti yako hapo. Achia komenti yako hapo nijue wangapi ambao mnafuatilia simulizi yetu hii katika sehemu ya 27. Kama unasikiliza, hebu achia komenti yako na vile vile usisahau kubonyeza like hapo. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji katika kipande hiki cha 27 Inatosha Raisi. Lazima nifanye jambo ili niweze kukwamisha hili zoezi. Yaani siwezi kuruhusu binti yangu aolewe na mtu wa namna ile. Haiwezekani. Yalikuwa ni maneno ya rais, alikuwa akiongea peke yake na hakuwa na furaha kabisa, kwa sababu kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea kilikuwa kimemhuzunisha sana. Sina mpango wa kumwacha Hansi afunge ndoa na Glory. Lazima nifanye jambo ili niweze kurudiana na Hansi, na siwezi kuishi maisha namna hii. Sijui nitamwambia nini. Tena nikudi peke yangu nikiwa sina chochote. Sijui nitamweleza nini. Alizungumza Flora, na Flora alikuwa akiwaza kwa upande wake. Siku ziliendelea kukatika na Hansi na Glory walitakiwa kufunga ndoa. Furaha ilikuwa juu yao kati ya wawili hao, na walikuwa kitamani sana siku ziweze kufika ili waweze kufunga ndoa. Kwa upande wa rais, yeye alikuwa hitaji kabisa kwamba siku ziweze kufika, na alikuwa akifanya kila aina ya njia ili aweze kukatisha ndoa ile isiweze kufungwa. Ila mambo yake aliyokuwa akiyafanya Rais Johnson yalikuwa akigonga mwamba na alikuwa hayawezi kufanikiwa. Mama yake na Glory yeye alikuwa akifurahi sana kwa sababu mambo yalikuwa akienda vizuri. Kadri siku zinavyozidi kwenda na kuona unazidi kuwa mrembo, unanifanya niwe na wasiwasi sana. Nahisi kama nitaibiwa hivi Ansi aliongea pale alipokuwa amempigia simu Glory, na ilikuwa ni simu kwa njia ya video, yani video call. Wasiwasi wako uliokuwa nao Ansi, hata mimi ninao, maana nahisi huenda unipende kutoka moyoni, bali unataka kuniumiza tu.
Kama sijui niseme nini ili uweze kunielewa. Glory alizungumza. Naomba unisikilize Glory. Mimi nipo hapa na kupenda sana, na nipo hapa kwa sababu yako. Wewe ndio unanifanya niishi katika maisha ya furaha na amani. Kamwe siwezi kukuumiza. Umenisikia? Wala usijali mpenzi wangu, alizungumza Hansi. Basi mazungumzo kati ya Hansi na Glory yaliendelea, huku akiendelea kupanga mipango yao, na hasa baada ya kufunga ndoa. Mpaka siku hiyo, mpenzi msikilizaji, zilikuwa zimebaki siku kadhaa tu ili harusi iweze kufanyika, na maandalizi kwa asilimia kubwa yalikuwa yamekamilika. Kwa hiyo ilikuwa ikisubiriwa tu siku hiyo basi. Kiukweli siku hiyo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kati ya Hansi pamoja na Glory. Hatimaye mambo yaliweza kutimia, na ndani ya chumba cha Glory kulikuwa kuna wasichana kadhaa walikuwa wakimweka sawa Glory kwa ajili ya kwenda kanisani ili aweze kwenda kutimiza ndoto yake ya kuolewa na mtu ambaye alikuwa akimpenda. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Glory siku hiyo alikuwa amependeza sana, na alikuwa amevalia shela ambayo ilikuwa ikimfanya aonekane mrembo zaidi. Kwa upande wa pili, yeye Hansi na David walikuwa wamevalia suti kali ambazo ziliwafanya waweze kuonekana smart. David alikuwa akimpongeza Hansi kwa kukamilisha jambo lake. Pia Hansi naye alikuwa akimshukuru David kwa kuweza kumsaidia katika mipango yake ambayo alikuwa akiifanya. Sasa baada ya kuzungumza maneno kadhaa kati ya David pamoja na Hansi, waliweza kuanza safari ya kuelekea kanisani ili kuweza kukamilisha lile jambo ambalo Glory alikuwa akilisubiri. Hivyo hivyo kwa upande wa Glory, naye alikuwa akielekea kanisani. Sasa kwa upande wa Flora, mpenzi msikilizaji, yeye alikuwa akihangaika huku na kule, na alikuwa hajui ni kitu gani cha kufanya. Kila wakati alikuwa akiangalia saa yake, na alikuwa akiamini kwamba huenda mambo yalikuwa yanakwenda kuharibika kwa upande wake. Alikuwa akiwaza sana Flora na kuona bora kwamba aweze kwenda huko huko ambapo ndoa ilipokuwa ikifungwa, ili aweze kwenda kuzuia ndoa ile kabla haijafungwa. Na kwa upande wa rais, yeye siku hiyo hakuwa na furaha, licha ya kuwa ukimtazama kwamba alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na furaha, lakini moyoni alikuwa akijua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Sasa kule kanisani mambo yalikuwa yanaendelea kupamba moto, na muda huo Hansi pamoja na Glory walikuwa nakula kiapo kwamba hawatoweza kuachana. Nje ya kanisa lile kulikuwa na ulinzi wa kutosha, na hata Flora alipokuwa amefika pale hakuweza kupata nafasi ya kuingia pale kanisani. Hakuwa na kadi ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba anaweza kuingia pale kanisani, kwamba na yeye ni mmoja ya waalikwa wa shughuli ile. Flora alifanya kila aina ya vurugu ili aweze kuingia pale ndani, lakini alijikuta ikishindikana, hivyo aliamua kukaa tu pale nje. Sasa alipokuwa amekaa pale nje, alikuwa akijaribu kuangalia eneo la parking pale. Alishuhudia Hansi akitoka pale akiwa na Glory, huku akifuatiwa na watu wengi sana ambao walikuwa wakielekea kwenye magari yao, na safari ya kuelekea ukumbini ilianza. Huko ndipo mambo mengi yalipokuwa yanakwenda kufanyika. Kiukweli maumivu aliyokuwa nayo Flora yalikuwa ni maradufu. Baada ya kuona kwamba tukio lile, alijihisi akiwa na wivu sana, na wivu ulianza kumsumbua sana Flora. Siwezi kuacha ukawa na Glory. Ni bora nikuloge uwe kichaa tu ili Glory akukimbie ubaki peke yako. Flora alikuwa akijisemea mwenyewe, na baada ya hapo aliweza kuondoka eneo lile akiwa na lengo la kwenda kumfanyia jambo baya Hansi. Kiukweli Glory alikuwa na chuki moyoni mwake na alikuwa na maumivu makali sana. Basi Flora alifika pale alipokuwa akiishi. Alianza kupanga vitu vyake pale ili aweze kwenda kukamilisha ile mipango ambayo alikuwa ameipanga.
Lengo la Flora lilikuwa ni kwenda kumdhuru Hansi, mpenzi msikilizaji. Na kiukweli alikuwa na hasira sana. Yaani alikuwa na hasira, japokuwa mambo mabaya alikuwa amesababisha yeye mwenyewe, kwa sababu kama kipindi cha nyuma Hansi alikuwa akimpenda sana. Lakini mwisho wa siku tamaa ziliweza kumuingia na akajikuta amemtelekeza Hansi huku akimwacha na maumivu makubwa ambayo mwisho wa siku Glory aliweza kuyatibu maumivu hayo. Wakati Flora yeye alikuwa akipanga hayo kwenda kumdhuru Hansi, mambo yalikuwa yamepamba moto pale ukumbini. Kulikuwa kuna furaha ya aina yake na kila mmoja alikuwa akicheza mziki pale na kunywa kinywaji alichokuwa kikitaka. Kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri na kila mmoja alikuwa anafurahia kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Masaa yalizidi kusonga na mambo yaliweza kukamilika. Sasa Hansi pamoja na Glory walikuwa mke na mume. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa wawili hao. Ilipita kama wiki moja hivi, Hansi pamoja na Glory walianza safari ya kurudi kule alipokuwa akiishi Hansi. Wakati Hansi na Glory wapo kwenye gari, Flora yeye alikuwa kwa mganga na alikuwa akipanga mipango ya kumdhuru Hansi. Nataka awe kichaa, maana amenisaliti na kwenda kuoa mtu mwingine, wakati mimi ndiye ambaye nimehangaika naye wakati wote. Flora alikuwa akijieleza pale kwa mganga na mganga yeye alikuwa akimsikiliza. Hakuna shida hilo, nalimaliza haraka sana, ila natakiwa pesa nyingi sana, maana jambo hili ni gumu sana na linahitaji muda. Alikuwa akizungumza mganga na alikuwa akichekacheka hivi bila sababu ya msingi. Kuhusu swala hilo, wewe ondoa shaka, naomba unisaidie, nitakulipa vile ambavyo unavyotaka, alizungumza Flora. Na baada ya makubaliano yeye na mganga, mambo yaliweza kuanza pale, na walikuwa wanahakikisha kwamba Hansi alikuwa akichanganyikiwa. Upande wa Hansi alipokuwa akiendesha gari, kichwa kilianza kumuuma sana, na jambo lile liliweza kumlazimu aweze kusimamisha gari na kuweka pembezoni mwa barabara. Hansi alianza kuugulia maumivu makali sana kichwa chake, asijue sababu ilikuwa ni nini. Mume wangu, tatizo nini jamani? Glory alimuuliza Hansi, na alikuwa akijaribu kumuinua pale Hansi ambaye alikuwa amelala pale katika usukani. Alikuwa ameshika kichwa chake, kilikuwa kikimuuma sana. Kichwa kinauma na sijawahi kuumwa kiasi hiki, alizidi kulalamika Hansi. Sasa baada ya kichwa kumuuma kwa muda mrefu sana, Glory aliamua kuchukua jukumu la kuendesha gari mpaka pale hospitalini. Hansi alifanyiwa vipimo na hakuna ugonjwa wote ambao ulikuwa umeonekana. Sasa baada ya lisali moja tangu Hansi alipokuwa amefanyiwa vipimo, maumivu ya kichwa yalikuwa yakimsumbua sana Hansi aliweza kuisha na alianza kujisikia vizuri. Najisikia vizuri sasa, tunaweza kuondoka mke wangu, alizungumza Hansi na alikuwa akimwambia Glory. Kweli? Glory alimuuliza Hansi. Usiwe na shaka, niko sawa, alijibu Hansi. Na baada ya hapo aliendelea na safari bila kujua kwamba kuna jambo baya ambalo lilikuwa linakwenda kumkuta Hansi. Sasa ni jambo gani ambalo linakwenda kumkuta Hansi? Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nini ambacho kinakwenda kumkuta Hansi? Basi tumeshaona hapo Hansi kwamba ameweza kufunga ndoa na Glory, lakini Flora sasa ameamua kufanya hila. Yaani ameamua kufanya hila aweze kumkomesha Hansi kama vipi ikiwezekana yeye na Glory wote waweze kukosa.
Je, dua la kuku linaweza likampata mwewe? Linaweza likampata kwa sababu Hansi tayari ameshaanza kuugulia maumivu ya kichwa hapo. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji. Naomba tuweze kuungana hapa katika kipande ambacho kitachofuata, yani kipande cha 28 cha simulizi hii. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Na vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa ndani ya chaneli yetu ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuja hapo ili uweze kupata notification zote baada tu ya kutuma simulizi zetu. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinavyoendelea hapa ndani ya chaneli yetu ya Simulizi Arena. Nikutakie bye bye na siku njema.